Tufanye kazi vizuri. Mwenyekiti atakwenda kufungua tawi.
Chemi chemi. Ni haki sawa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Wake CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Ndugu zangu wa Kinondoni, awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuweza kukutana hapa kumnadi mgombea wetu wa ubunge. Tumekuja hapa kwa sababu ya kuwepo uchaguzi mdogo, na huu kwa kweli si uchaguzi mdogo, ni uchaguzi muhimu, ni uchaguzi ambao tayari umeshajengewa hoja na wazungumzaji waliopita. Kijana wetu Maulidi ametusaliti katika kitendo ambacho amekifanya dhidi ya wananchi wa Kinondoni, dhidi ya wanachama wa chama cha CUF ambao kwa gharama kubwa walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha anakuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Leo hii wema waliomfanyia yeye ameamua kutulipa madhara makubwa. Pamoja na kufanya hivyo, yeye anajua alishinda ubunge kwa sababu ya nguvu ya chama cha CUF, nguvu ya wananchi wa Kinondoni. Maulidi hana jina. Twengetafuta majina ya wanakafu imara Kinondoni hii, tungemteua Kambaya. Twengetafuta majina mazito, twengemteua Miraji Mtubiriko. Lakini tukasema tumpate kijana huyu aweze kutuwakilisha. Tumemtendea wema, yeye ametulipa mabaya. Njia pekee ya kumshughulikia hapa duniani ya Mwenyezi Mungu tulimwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu viapo alipokula na watu alioendea kuwaona ili aweze kuwa mgombea, siwezi nikayaeleza hapa.
Hayo ya Mwenyezi Mungu tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa sisi wenye imani tunaoamini kuna siku ya malipo. Mtu akikutendea wema ukamlipa ubaya, basi Mwenyezi Mungu anajua lipi la kukufanya. Lakini pia linanisikitisha namna serikali ilivyolichukulia jambo hili, na hususan chama tawala. Mimi niliamini haya ni matatizo ya Maulidi mwenyewe, lakini baada ya Maulidi kuhamia CCM, taratibu za CCM zikaachwa, akarejeshwa Maulidi kuwa mgombea. Sasa kwa mtu mwenye busara hawezi kutoamini kwamba hapa huku kuondoka kwake huyu bwana kuna mkono wa wale ambao wamempitisha kuwa mgombea wa chama chao. Lakini inawezekana pia wakaona kama kuna mtu ambaye atakuwa mwepesi sana kumuangusha kwenye uchaguzi katika wagombea wa CCM, hamnapo kama Maulidi. Kwa hiyo hili kwa upande wetu sisi sio jambo la kuchukia kumrejesha Maulidi katika wagombea wepesi. Twengeletewa Biko hapa, pengekuwa na mtafutano kwamba kila mtu anaambiwa Biko, ukiweka 1000 yako unaweza kupata milioni 2, milioni 3. Pengekuwa na shughuli kubwa, lakini kwa kumleta Maulidi wameturahisishia kazi. Kwa hilo, badala ya kuwalaumu tuwashukuru. Mmetuletea mtu ambaye sisi tunamwelewa ni mtu mwepesi, tumembeba sisi. CCM wala msingemjua. Kwa hiyo kazi yetu iliyobaki ni kuhakikisha tunajitokeza kwenda kupiga kura. Kuna wengine wameleta wagombea, kuna chama kimeleta mgombea ambaye kwa macho yangu nimemuona yeye alikuwa mbeba konyagi wa mwenyekiti wake. Tukiwa Uhuru Platform Bukoba, tuko wenye viti wanne. Huyo kijana alikuwa mwandishi wa habari wakati huo, hayumo ndani ya chama, alikuwa ni kijana wa mwenyekiti wa chama kilichompa utaratibu wa kugombea jimbo la Kinondoni. Kazi yake, wananchi wa Kinondoni mumuelewe huyu kijana, kazi yake ilikuwa mbeba konyagi wa mwenyekiti wake. Leo Kinondoni mnaletewa eti mumchague awe mbunge. Tuko Uhuru Platform Bukoba, kijana huyu analeta glasi, mimi nikidhani anamletea glasi ya maji. Mwenyekiti mwingine kanieleza wakati huyu bwana anazungumza, kanionesha ananinusisha glasi ya maji iliyoletwa na mgombea huyu mlioletewa mumchague awe mbunge, mbeba konyagi wa mwenyekiti wa chama chake. Siasa gani hizi? Dharau gani? Chama hicho kina watu wamejitokeza kutaka kugombea, wamewekwa kando, kaletwa mbeba konyagi wa mwenyekiti wa chama hicho. Kwa hiyo hamna mgombea ambaye anafikia uwezo wa Rajab Salum, kipenzi cha wananchi wa Kinondoni, mgombea mstaarabu, mgombea anayeheshimu kila mtu. Mimi namuelewa Sheikh Rajab, namuelewa, ni mtu mwenye mapenzi ya kweli ya watu wa Kinondoni, ni mwadilifu, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye kuheshimu mtu, kila mtu anamheshimu. Mheshimiwa Rajab Salum huyu anaweza akaenda kutuwakilisha, na kwa kweli ndiye mbunge anayewafaa wananchi wa Kinondoni. Lakini uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu tunahitaji kumpelekea salamu Rais Magufuli, kuipelekea salamu serikali